Mna malengo mazuri sana na wilaya. Hakuna mtu asiyependa mazingira mazuri, hayapo. Kinachosababisha tusipende mazingira, mtanisamehe, ni uvivu, ubairi na kutotilia maanani vitu vya msingi. Lakini hata ukifika ukumbini watu wanasema ah, jamani ukumbi umependeza, lakini kwenye michango sasa hawakuchanga. Lakini kila mtu akifika pale utaona kila mtu anakimbia kwenye kona, anapiga picha, anarudi huko anapiga picha, anaenda kule anapiga picha, anaserufie, lakini hajua yale maandalizi yote mpaka anakuja kupiga picha, nguvu, muda, pesa na akili na kujitoa. Ndio maana mwisho tunasema mazingira mazuri. Na sisi huku sasa hivi tunaenda na spidi ya uwekezaji, Mama Tumbi. Kwa hiyo mazingira yako haya na pamoja na hawa na hizi timu hizi zitasaidia sana sana kwa ajili ya kuleta mazingira yetu mazuri. Nimeona kitu kinaitwa kijani maisha yangu. Wewe angalia hata mlivyovaa nyie kijani, unaona mnavyopendeza, mna damshi. Kwa hiyo mimi nikuhakikishie, nimesema swala la utoaji elimu, na mimi nilikuwa naomba sasa kupitia watu wako tuanzishe klabu za mazingira shuleni. Kila shule tuwe na klabu za mazingira, na mimi naomba dasi umsaidie Mama Tumbi kumuunganisha na afisa elimu na tuwapelekee barua. Na mimi hivi juzi nimepita kwenye baadhi ya shule, nimependa sana mazingira ya mwalimu shule moja inaitwa Kriston. Na Mama Tumbi, ninaanza ziara ya kesho kutembelea shule zote za boarding ambazo wanafunzi hawataki kukaa hosteli na wanapanga, wanaolewa, wanapata mimba. Sasa hii nimechomekea, wamepanga wanapata mimba. Kwa hiyo sisi wanasema hatuna magodoro, sisi tumeenda kununua leo, tunaenda kununua magodoro na dasi mjini kama 300. Mzazi akisema mimi sina magodoro, tunampa godoro ili hapa, chukua mwanao akae hostel. Kuna shule zina hostel tumejenga, watoto wanapanga, anasema hana hela ya kulipa kununua godoro na kitanda, lakini ndani amenunua jiko, amenunua sabufa. Kuna baadhi ya wanafunzi, afisa mtendaji anasema wana TV. Kwa hiyo kutoka shule wanacheza pale singeli. Sasa utapata yeye kwa mwendo huo? Hawezi kupata yeye. Haiwezi kuja hapo utaendelee kuwa 0-0. Kwa hiyo nikuombe tuanzishe klabu za mazingira shuleni. Na mimi nataka mtu wa mazingira, naomba umwambie Baraka, najua wana msiba, poleni sana kwa msiba. Tafuteni miti ya kutosha, huyu mama apewe package. Kama iko sehemu, mimi nitatoa gari iende ichukue miti imletee, ili tufanyeje? Tupande miti. Ipo mingi, ongeni na TARI kule SUA, ongeni na watu wa misitu, najua hao wana misitu, wanajua wanaipata wapi. Lakini pili, sasa tupande na miti ya matunda. Kwa mfano kwenye shule sasa hivi kuna miembe inakaa miezi 6, miezi 3. Sasa tusiondoe uhalisia wa miti yetu.